Nina nukta moja tu, sina nukta nyingi au mbili tatu kama nilivyozoeleka. Na kisa au sababu ya kuzungumza nukta moja katika siku ya leo na kuichambua au kuisherehesha ni kipimo kilichoruka leo saa 11 kwenda YouTube, ukiandika kuishi bila VVU namba 1, ukiandika kuishi bila VVU namba 2, utakutana na kipimo hicho. Binti huyo alikuja kuniuliza maswali. Yeye anasoma chuo kikuu Dodoma. Wakati anaendelea na harakati zake za masomo, huku akijiuliza na akiwauliza wanaostahiki kuulizwa, kwa sababu wao ndio walikuwa wanampa dawa na dawa alikuwa hazimezi lakini walikuwa wanamwambia virusi wanaendelea kushuka na hatimaye hawaonekani. Lakini aliweka nia au aliweka nadhiri au aliweka akija Dar es Salaam atamtafuta T.R.Msigwa, na akamtafuta T.R.Msigwa, na bahati nzuri akaniona, nikamruhusu aniulize maswali aliyokuwa anakusudia kuniuliza, lakini hakupata ushirikiano kutoka kwa mzazi wake. Kwa hiyo alikuwa hana uwezo wa kujigharamia ipasavyo kuweza kuwa sawa. Imani yake, mtazamo wake ni Msigwa ndiyo anaweza akawa na suluhisho la changamoto zinazomkabili kwenye safari ya maisha yake. Lakini kumbuka, amezaliwa na maambukizi kuanzia kutoka kwenye tumbo la mama yake hadi kwenda nasar, hadi kumaliza la saba, kumaliza form 4, form 6 mpaka chuo. Na huu mwaka ndio mwaka wake wa mwisho anamaliza chuo kikuu. Akisumbuliwa na maswali mazito, akitaabika na kwenda kuficha, anaambiwa amekula, na kwenda chooni anatupa, lakini akitafuta ni namna gani anaweza akaondokana na changamoto hiyo. Nimefarijika nilivyomwambia, nikamwambia kwa sababu wewe una imani na Msigwa, lakini wazazi wako na watu wengine hawataki uende kwa Msigwa, wanataka uendelee kula vidonge na vidonge vimekuchosha na unaona huna sababu ya kula vidonge kwa sababu wamekudanganya kukwambia virusi vinaisha wakati wewe una uhakika utumii dawa. Maana yake uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Nitakusaidia. Wajibu wako wewe ni kunifata siku niliyokuambia unifate, ili tuone namna gani tunaweza tukafikia katika malengo. Jana alikuja, nikamtuma sokoni, akanunua vitu nilivyovitaka kwa gharama zangu, akatengeneza nilichokitaka kwa gharama zangu, na nikamwambia nenda nyumbani kapumzike, anza kutumia hadi saa 11 uwe umefika hapa. Nitakununulia kipimo, nitakufanyia kila kitu. Na hatimaye leo saa 11 tumepata mstari mmoja. Ukienda YouTube utaona kipimo hicho. Sasa sizungumzii kumsaidia kwa sababu hilo ni kosa kwa mujibu wa imani yangu kusema nimemsaidia mtu fulani. Ninachozungumza au dhamira yangu ni moja tu. Ndio maana nasema nina nukta moja leo. Ukosefu wa maarifa ukulazimu kutumia maarifa ya mtu mwingine kwa kushindwa kujiongoza na kuongozwa na mtu mwingine. Ukiongozwa na mtu mwingine si dhambi, lakini uwe na uwezo wa kuchuja yale unayoambiwa na mtu huyo na kuweza kutoa ufafanuzi mzuri zaidi. Binti huyu angepata wa kumjibu maswali yake vizuri, angekuwa na uwezo mzuri wa kukubaliana nao. Lakini kwa sababu ameshindwa kumjibu maswali yake vizuri, alitafuta mbadala wa kuweza kujibu maswali yake.
Ndipo alipoweka imani kwa yule aliyomjibu maswali yale na kuona ataponea pale. Na kweli leo tumepata mstari mmoja kutoka nasari hadi chuo kikuu, na ameweza kuondokana na tatizo hilo. Haukufika mwezi, nilimwahidi hutofika mwezi tutapata mstari mmoja.